Kazi kubwa ambayo tunayo ni kazi kubwa ya kuwahamasisha vijana wetu walioko mitaani, walioko katika sehemu nyingine mbalimbali wajiunge na masomo haya. Na katika maeneo kadhaa ambayo pia tumeona kuna vijana wetu ambao wanamaliza shule katika ngazi ya hata tuanze darasa la saba, wakati wanasubiri muda wao wa kwenda sekondari. Kuna vijana ambao wanamaliza kidato cha nne katika muda wao wanaposubiri labda kwenda kidato cha tano. Kuna vijana wetu wanamaliza kidato cha sita katika muda wao wanachosubiri labda kwenda chuo kikuu na kadhalika. Hawa vijana na hata vijana wetu wanaomaliza chuo kikuu, fursa ambazo zipo katika maeneo ya vyuo vya VETA ni fursa ambayo inaweza kutumiwa na mtu yoyote wakati wowote. Kijana wa darasa la saba ana uwezo kabisa wa kufika katika programu mbalimbali za muda mfupi, zingine zinawezekana ni za muda mrefu ambazo zinatolewa katika taasisi zetu hizi. Lakini vijana wanaomaliza kidato cha nne hivyo hivyo wanaweza kujiunga, na tunawaasa wajiunge na programu zinazotolewa katika vyuo hivi. Lakini hivyo hivyo vijana wanaomaliza form 6, ule muda ambao wanautumia katika kusubiri na kwenda katika sehemu mbalimbali ili waendelee na masomo yao ni muda ambao wanaweza kuutumia pia katika vyuo vyetu vya VETA na kujipatia elimu na mafunzo ambao wanaweza kuyatumia baadaye katika shughuli zao mbalimbali. Lakini tuna vijana na watu mbalimbali ambao wanamaliza elimu zao katika ngazi za vyuo vikuu, hata vyuo vingine ambavyo sio vikuu, lakini wamemaliza katika ngazi ya vyuo vikuu, wanasubiri kupata ajira. Tunawaona wanahangaika barabarani wakitafuta ajira za aina mbalimbali. Nadhani kuna fursa kubwa kabisa ambazo VETA na mifumo yake inaitoa kwa vijana hawa kujaanza kujifunza kitu kingine ambacho kitamsaidia katika kujiajiri au kitamsaidia katika ajira nyingine atakapoipata hapo baadaye kulingana na masomo ambayo atakuwa ameyasoma kwa wakati huo. Kwa hiyo VETA ni sehemu na ni kimbilio la kila mtu. VETA ni sehemu na ni kimbilio la kila mtu, wanaweza kuja watu mbalimbali, na sisi tunawaasa vijana wetu wengi ambao bado wanahangaika na kutafuta kazi, basi waanze kujiunga na mifumo hii na vyuo hivi vya VETA, waingie katika maeneo mbalimbali yanayofundishwa hapa. Watakapomaliza masomo yao katika ngazi hii, inawezekana wamepata kitu kingine cha ziada ambacho kitaongeza na ule ujuzi alioupata kupitia vyuo ama kupitia shule ama kupitia njia nyingine aliyoitumia kusoma, utakuwa sasa ni wenzetu wanasema ni kitu cha ziada ambacho kinamsaidia huyo mtu katika maisha yake ya kazi, maisha yake ya kujitegemea kadri atakavyokuwa amejaliwa na Muumba wetu. Na tunachokifikiria kingine ambacho ni muhimu labda nikakisema pia ni kwamba elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho. Elimu ni elimu na unaweza ukasoma kitu chochote wakati wowote. Kwa hiyo mtu asione ubaya kwamba yeye amesoma wanasheria, kwa hiyo hawezi kwenda kusomea umeme. Unaweza kusomea umeme tu na pamoja na kwamba ni mwanasheria na ukafanya vizuri, na inawezekana baraka yako labda pia ikawa katika hilo eneo la umeme ambalo umelisoma baada ya kumaliza labda eneo la taaluma ya sheria na taaluma nyingine hivyo hivyo. Kwa hiyo elimu haina mwisho, tuendelee kusoma, lakini tuendelee kuya kusoma vitu ambavyo vitatusaidia kupata ajira za kujiajiri sisi wenyewe, lakini pia ajira zile za kuajiriwa katika maeneo mbalimbali ya uchumi ambayo kwa ujumla yako mengi. Uchumi wetu umezungukwa na mambo mengi, ni mambo ya ufundi ya kila aina, na haya mambo mengine yanatoa hizo fursa ambazo tunasema tukizisomea basi tunaweza tukafanya kazi kwa uzuri zaidi na kuweza kupata maendeleo pale ambapo panahitaji maendeleo.